Kama mnavyoona tumefanya kitu ambacho ni kikubwa. Tumeamua kuonyesha Mwanza kwamba ni nini ambacho tunataka kukionyesha. Jembe Mirjam Championship mwaka 2019, mmeona tumeanza vizuri na tunaamini ya kwamba mwaka 2020 tunakuja na mambo ambayo ni makubwa. Mgeni rasmi ametuahidi ya kwamba lazima atakuwa pamoja na sisi na mashindano haya yatakuwa makubwa kwa ajili ya kuweza kutangaza utalii wa nchini hapa Tanzania. Lakini hususan tuna visiwa kama Saanane Island, tumetaka pia kuitangaza zaidi kwa kupitia mashindano haya.
Hello, my name is Janis. I'm 19 years old and from Germany. And at the moment I'm in Mwanza volunteering for a sports charity Mwanza. And I will stay here for 3 months. I'm a volleyball volunteer and my charity built the Mirongo Sports Center here, where we are now. So at home in Germany, I play volleyball in a club and I really like the sport. And I'm now in Mwanza to support the local clubs. And yeah, I just love the sport. I like to see it and I really enjoy it. Yeah, that was a very good game. But I had to say I was for MTC because I trained with them, but unfortunately they lost, yeah. Well, I think they could play better, but they were not in the best mood, you know? So I think the next games they will be better because I don't know how to say in English, so yeah.
Yaani ndio washindi wa mechi ya ufunguzi. Hebu tupe hapo kwamba ilikuwaje mpaka Safi sana. Bana, ilikuwa ni mechi ya ufunguzi ya michuano ya Jembe Mirjam Volleyball Championship msimu wa mwaka 2019, tunasema ni msimu wa majembe.
Yes, mchezo wa kwanza umemalizika, mchezo wa ufunguzi wa michuano mipya kabisa ya Jembe Volleyball East Africa Championship ambayo imefanyika hapa katika viwanja vya Mirongo. Hapa nipo na mwalimu kutoka timu ya MTC, timu ambayo imepoteza mchezo wa kwanza. Coach, pole na mchezo. Matokeo ndo kama hayo, inaonekana Polisi wamepata matokeo ya ushindi katika mchezo wa kwanza. Shida ilikuwa wapi hasa kwa timu yako mpaka mwisho wa siku mkashindwa kupata matokeo?
Kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu, mechi imeisha salama. Hilo ndio nashukuru, wachezaji wametoka wote wakiwa na amani. Kweli matatizo yapo madogo madogo ambayo tumeyafanya sisi, sio kwamba tumefungwa labda kwa kuzidiwa uwezo. Kulikuwa na makosa ambayo tulikuwa tunayafanya sisi wenyewe ambayo nimeyaona. Mfano mna service nje, yaani mambo madogo madogo, na mwenzako unapokosea anapata pointi. Kwa mfano hata matokeo yenyewe sio kwamba alikuwa anaacha mbali sana, 20, 22, unaona. Kwa hiyo zile pointi ambazo sisi tulikuwa tunazikosea tuna save nje na pale ndio zilizotuumiza.
Kwa timu ya Polisi labda unaizungumzia performance yake katika mchezo wa leo?
Polisi ni wazuri kwa sababu na wachezaji wengi wanacheza, wengine wametoka timu ya taifa. Unaona? Wachezaji wazuri. Lakini sio kwamba walikuwa wametuzidi sana, hapana, ni wazuri. Kiwango chao ni wazuri. Lakini nikiangalia kwa jinsi tulivyocheza, mimi kama ingekuwa si nisemeje ili nieleweke, kwa mipira, kwa point nilizokuwa napata mimi, zilikuwa ni point ambazo zinakwenda vizuri, kwa sababu zilikuwa zinapigwa, wewe mwenyewe unaona mpira unakwenda vizuri. Wao walikuwa wanapata mara moja moja. Makosa yale madogo madogo ambayo tulikuwa tunatumia sisi, ndio hayo ndio wao wakawa wanatumia.
Shukrani sana coach, na mjipange kwa mechi nyingine, sio?
Na hii timu ya MTC ndio tegemeo la mwana Mwanza. Hilo nalijua kabisa, hata wewe mwenyewe unategemea MTC ifanye vizuri.
Sawa, shukrani sana. Shukrani.
Asante sana, asante.
Huyu ni coach wa MTC ambaye amepoteza mchezo wa leo, lakini pia niko na mchezaji wa Polisi Tanzania, mmoja kati ya wachezaji ambao wana mchezo mzuri sana, Jose mambo vipi?
Safi, inakuwaje?
Hongera sana kwa mchezo.
Asante sana.
Mlikuwa wapi ambapo mmewawini, unadhani mmewawini timu ya MTC mpaka mwisho wa siku mkafanikiwa kupata matokeo katika mchezo wa leo?
Kwanza kabisa napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa mchezo mzuri tulioonyesha, na pia hakuna mchezaji yote ambaye anaweza kupata mazuri katika timu zote. Cha pili, niweze kuwashukuru wapinzani wetu, wameonyesha mchezo mzuri, game ilikuwa nzuri, na ilikuwa bahati yao kupata matokeo, ilikuwa bahati yetu. Pia niweze kuwashukuru wachezaji wenzangu kwa kuonyesha jitihada kubwa na kuweza kufanya vizuri, hatimaye tumeweza kushinda huu mchezo. Mchezo ulikuwa sio mzuri kama ulivyoweza kuona. Tunashukuru Mungu tumefanya vizuri. Kwa mategemeo yetu makubwa ni mechi inayofuata. Hii tushamaliza, kwa tunafikiria mechi ambayo inakuja mbele.
Uhakika wa kutetea ubingwa wenu huko?
Ya, hiyo ni kazi ya mwalimu. Mwalimu anajua, kwa inshallah Mungu akijalia tutafanya vizuri pia.
Shukrani sana Joseph.
Asante sana.
All the best.
Asante sana.
Huyu ni Joseph, mchezaji wa national team pia ya volleyball, lakini pia niko na mchezaji mwingine kutoka MTC. Oh, bahati mbaya yao kumbe wamepoteza mchezo.
Yes.
Unaitwa nani na pole sana kwa mchezo.
Naitwa David Meke, ni mchezaji wa MTC.
Pole sana kwa mchezo.
Asante.
Shida ilikuwa wapi hasa mpaka mwisho wa siku mkaweza kupoteza mchezo wa leo dhidi ya Polisi Tanzania?
Naweza kusema hapakuwa na shida ile isipokuwa ni mistake ndogo ndogo ambazo zimetokea, na imani kwamba hii ni mechi ya kwanza na tunaweza tukafanya vizuri zaidi katika mechi zinazofuatia.
Kwa mashabiki wa MTC wajipange kushangilia kwa mechi zinazokuja.
Ya, tunawapa imani kubwa kwa sababu ni mechi ya kwanza na bado tuna nafasi kubwa ya kujipanga, bado kuna semifinals, kwa hiyo bado nafasi ipo ya kufanya vizuri.
Sasa shukrani sana.
Asante.
Huyu ni mmoja kati ya wachezaji ambao pia wamepata nafasi ya kuweza kuichezea timu yao ya leo ya MTC ambao wamepoteza, lakini pia niko na coach wa Polisi ambao wao wamepata ushindi katika mchezo wa leo. Coach, hongera sana. Unaitwa nani? Mashabiki labda wapate kuweza kukufahamu.
Asante sana. Mimi naitwa Ali Mohamed Suleiman. Mimi ni mkaguzi wa jeshi la polisi na ndio kocha mkuu wa timu hii ya Polisi Tanzania.
Inaonekana mmekuja kama ambavyo mlikuja mwaka jana. Inawezekana kweli mkaendelea kufanya vizuri katika michuano na pengine mkachukua ubingwa wenu tena kwa mara nyingine.
Maneno yako yanafanana, tumekuja kama mwaka jana, lakini nahisi tumekuja zaidi ya mwaka jana. Kwa sababu mwaka jana mashindano yalikuwa na ushindani, lakini mara hii mashindano na ushindani zaidi. Kwa hiyo tumejiandaa vizuri, lakini pamoja na yote tunamshukuru Mwenyezi Mungu mtukufu kwamba tumeweza kucheza mchezo huu kwa salama na amani na tumepata ushindi wa kwanza ambao ni muhimu sana katika mashindano haya. Lakini pili vile vile nilishukuru jeshi letu la polisi likiongozwa na kamanda yetu mahiri kabisa Afande Inspector General Simon Sirro, anajitahidi kutuandaa vizuri ili tuweze kulitia sifa jeshi letu hapa nchini.
Coach wa MTC amesema kwamba ni matatizo madogo madogo, si kwamba mlikuwa bora sana kwenye mchezo wa leo. Unazungumziaje hilo?
Of course hiyo ni kawaida. Ni kawaida kwa sababu mechi yoyote ya volleyball inahitaji ufundi, haihitaji nguvu peke yake. Kwa hiyo tuliwaangalia mchezo wao wanaocheza na sisi namna gani tuweze kwenda nao. Kwa mfano tuliona kama muda mwingi walikuwa hawana mashambulizi ya katikati, kwa na sisi hatukutaka kupoteza nao muda sana, tulijaribu kuwadhibiti pembeni, lakini tulikuwa tunajaribu kutumia mashambulizi ya katikati na mwisho wa mchezo tumeweza kushinda seti 3-2.
Timu zingine ambazo mtakutana nazo unawaambiaje?
Nafikiri niwaambie tunao wajiandae kwa sababu kwa kweli tumejiandaa kuja kwenye mashindano haya na unaona tunatoka mbali, tunatoka Zanzibar. Tumeanza safari juzi tu tumefika hapa, lakini tumejiandaa vya kutosha kuhakikisha tunakuwa tena mabingwa wa historia katika mashindano haya ya Military.
Shukrani sana coach.
Asante sana.
Huyu ni coach wa Polisi Tanzania ambao wao wamefanikiwa kuweza kupata ushindi katika mchezo wa kwanza katika ufunguzi wa michuano hii mikubwa kabisa ya Jembe Mirjam Volleyball Championship ambayo inafanyika hapa Mirongo jijini Mwanza. Daniel Junior Cambiaso. Kesho pia tutakuwa hapa kuanzia majira ya saa 3 kamili za asubuhi. Kwa hiyo kwa wakazi wa Mwanza unapaswa kuweza kufika hapa kuweza kushuhudia nini ambacho kitafanyika pia kwa siku ya kesho.